Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion design. Napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Usiondoke mpendwa wangu, angalia video hii mwanzo hadi mwisho, na kama hauja subscribe channel yetu basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion kila siku tuna upload video, mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka, mishono inayotrend, yote tunakuwekea hapa. Twende moja kwa moja kuangalia video yetu ambayo nimeweza kuandaa mishono mizuri siku ya leo. Lakini pia tusisahau kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yoyote ya mshono nataka ukuwa umeupenda, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa like hapo chini, au unaweza kuweka comment yenye vikopakopa vingi kuashiria kwamba mishono niliyoiweka mmeweza kuipenda. Kwa hiyo tuende tukaangalia mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Kama una swali lolote kuhusiana na TZ Fashion, unaweza ukaandika komenti yako hapo chini, basi na sisi moja kwa moja tutashughulikia swala lako. Lakini pia tunatoa maoni na ushauri. Kama unataka kutoa maoni yoyote unaweza kaandika hapo chini kwa maoni yoyote na ushauri. Unataka tupunguze nini, tuongeze kitu gani, tuboreshe kitu gani, unaweza kaandika hapo chini na sisi moja kwa moja tutafanya vile ambavyo unavyotaka. Siku ya leo utakuwa na mishono mingi sana mbalimbali ambayo nimeweza kukuandalia, ilo hivyo mpendo wangu usiondoke. Tutaweza kujifunza njia gani za kufunga vilemba vizuri, lakini pia kuweza kuangalia mishono ya magauni mafupi, short dresses nzuri ambazo nimeweza kuziandaa siku ya leo. Twende moja kwa moja kuangalia mishono ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, tukianzia na vazi zima la kitenge ambalo ni hilo hapo. Ukiangalia hiyo ni skirt na blouse tight nzuri na ina muonekano mzuri sana katika muonekano huo. Hiyo nguo mtu anaweza akavaa muda wowote na time yoyote na akawa na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Kuna vazi jingine hilo hapo ni short, ni gauni fupi ambalo limeweza kuchanganywa rangi cream pamoja na brown, imeweza kuvutia sana katika muonekano huo wa hiyo dress. Bado vitenge vinaendelea kutawala, tukiendelea vitenge hivyo hapo ni nguo moja nzuri sana, vimefungwa mpaka kwenye kichwa, kilemba kimetulia na kinaonekana kinakuwa nadhifu sana. Hiko hapo ni kitenge kizuri ambapo amechanganyia na kitambaa, ameweza kupendeza sana na kuwa na muonekano mzuri. Hiyo hapo ni boyfriend jeans ambayo inakuwa ina rose, maua ya rose au maua ya waridi, muonekano wake ni mzuri sana. Tukienda katika vilemba, kuna kilemba hiko hapo ambako tunakiona kinakuwa kina stone stone kichwani huko, na nguo yake ameweza kuchanganyia na wavu kama hivyo ambavyo tunaona, amekuwa na muonekano mzuri. Lakini pia kuna magauni ya flowers kama hiyo ambayo imeweza kuwekewa na ua kwa nyuma, ua lake ni zuri na lina muonekano mzuri sana wa kupendeza. Tukienda katika nguo za kuchanganyia rangi kama hiyo hapo, imeweza kuchanganyiwa rangi hizo hapo ambapo tunaona hapo, rangi zake zinatulia na zina muonekano mzuri. Lakini kuna kitenge hiko hapo tunachokiona, mikono yake ya mwamvuli kwa chini huku tumeweka mkono mwamvuli ya muonekano mzuri. Lakini pia unaweza ukachanganyia rangi nyekundu pamoja na kitambaa chingine kama hiko. Kama una kitenge unaweza kuchanganyia kitambaa chekundu pamoja na kitenge kama hivyo, na muonekano ukawa na muonekano mzuri na muonekano nadhifu sana katika muonekano huo. Lakini hatujasahau nguo zetu za wedding bado zinaendelea kutawala. Nguo ya wedding hiyo hapo, background imeweza kubeba asili kabisa, kuna majani nyuma kule tunaona, ameweza kupendeza sana katika muonekano huo wa hiyo nguo ya wedding. Lakini bado tunaendelea na vitenge kuchanganyia rangi kama hizo, karoti imeweza kutawala, kitenge kimeweza kuwekwa kidogo hapo tunavyoona katikati. Hiyo nguo ni nzuri na muonekano wake umekuwa ni mzuri sana. Bado tunaendelea, kuna mishono mingine kama mshono wa aina huo hapo, umeweza kuchanganyia rangi, kilemba kimefungwa kwa muonekano wa kipekee, nguo ni ya inaonekana muonekano mzuri. Kacha ndio hiyo hapo tunaiona hapo, chuichui imeweza kunoga kwa baadhi ya sehemu, ni nzuri na muonekano mzuri. Unaweza kushona Gauni lako kama hivyo la tight chini ukaweka kama stili ya nguva na ukawa na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Kuna zile jeje ambazo zinakuwaga na top kama hizo, hizo ni bwanga ambazo zinakuwaga na top juu. Hapa juu kwenye kiuno kuna elastic. Kwa hiyo hiyo unaweza kuvaa akiwa hivyo ikiwa na elastic. Lakini bado tunaendelea na nguo zetu ambazo za kuchanganyia rangi kama hizo hapo, zimeweza kuchanganyiwa rangi mbili hapo tunavyoona, rangi zake zimetulia na kupendeza sana. Kuna full kitenge kama hiko hapo, mwanzo mwisho kitenge, mikono yake ukiangalia shingo ilivyoweza kukatwa ina muonekano mzuri wa kupendeza sana. Kuna nguo nyingine za wedding kama hizo ambavyo tunaona hapo, ni nguo nzuri sana zinapendeza. Kitenge kimeweza kuvaliwa hapo, maua yametulia, ameweza kuwekea na rangi nyekundu kwa mbali sana. Bado mshono unaendelea. Hiyo ni mshono wa nguva tunavyouona hapo, ni mshono wa nguva, ni mzuri na una muonekano mzuri pia. Stone stone hapo zikiweza kutawala katika hiyo dress ni nzuri na inapendeza sana muonekano wake, kuanzia juu mpaka chini, maua yameweza kutulia, yameweza kupangiliwa muonekano. Na pia bado tunaendelea, usiondoke mpendwa wangu, mishono bado ipo. Kwa hiyo tunaendelea na mishono yetu. Kama hauja subscribe, subscribe, na pia kama mshono wote umeupenda, tafadhali comment au unaweza ukalike video hii kwa ndugu jamaa na marafiki wakaweza kujinufaika katika video zetu. Mishono ya ngazi ngazi ipo pia, kama huo, hiyo ni ngazi moja ambayo imeweza kuwekewa chini na kwenye tumbo tumevuta marinda na chini ameweza kuweka kuvuta marinda. Lakini pia mishono ya wedding hiyo hapo tunayoiona ni mizuri na muonekano wake pia ni mzuri. Bado kuna short dresses kama hizo ambazo zinaweza kufungia mkanda kwenye tumbo au kiuno na ukawa na muonekano mzuri katika vazi lako. Hizi zote ninazoziweka hapa ni short dress nzuri ambazo unaweza kuvaa katika mialiko yoyote kama unataka kualikwa, ukavaa na ukapendeza sana katika mitoko hiyo hapo, wale ambao wanapenda short dresses. Kwa hiyo short dresses sasa hivi ziko on trending, zimetoka. Kwa hiyo mpendo wangu usiache kufuatilia TZ Fashion, mishono iko mingi sana, mishono ipo mizuri sana. Kwa hiyo kila ambacho unakitaka sisi tutakuletea hapa, maana sisi tupo kwa ajili yenu kuwaleteni nyinyi mishono ya kisasa, mishono mizuri, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion. Bado batiki inaendelea kutoka, muonekano wa batiki ni hizo hapo, zinaendelea bado kuvaliwa, zinaendelea kutoka na kila siku zinatoka mpya. Kwa wale wanataka batiki, basi hiyo ni mojawapo ya nguo nzuri sana ambayo inatoka, ina trendi, yani nzuri mpaka nzuri tena. Vile vile pia kuna mishono mingine kama hiyo hapo tunaiona one color, mishono ya wedding imetulia sana hapo tunavyoona hapo. Mishono yake iko very clear, mizuri na inapendeza sana. Muonekano wa hiyo dress blue imeweza kunogesha sana hapo. Lakini bado tuna vazi hilo hapo naloliona ni zuri, muonekano wake mzuri wa wedding, mpasuo umetulia. Lakini kwa wale ambao hawapendi mpasuo, wanapenda tu kuvaa simple dresses kama hizo wakienda katika wedding, wanapendeza sana katika muonekano huo. Hiyo outfit ni nzuri sana, inapendeza sana. Bado tunaendelea kwenye mashati. Kuna mashati mazuri ambayo yameweza kutoka, ukivaa na boyfriend jeans kama hivyo unakuwa unapendeza sana katika muonekano huo. Kuna nyingine ni hiyo hapo, ni nzuri na ya kupendeza. Mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye bye.